Leo ni Septemba 17. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa kanisa. Roberto alizaliwa mwaka 1542 kule Montepulciano nchini Italia. Wazazi wake Vicenti na Sinsia walikuwa watu wacha Mungu. Tangu akiwa mdogo, Roberto alisifiwa kwa ibada yake ya usafi wa moyo. Alipokuwa na umri wa miaka 18 alijiunga na shirika la Wajezuiti kule Roma. Daima akawa mfano bora wa maisha ya kitawa kwa wenzake. Mwaka 1569 alikwenda katika chuo kikuu cha Louvain nchini Ubelgiji kujifunza falsafa, na huko alikuwa mwalimu na mhubiri mashuhuri zaidi. Baadaye alipewa upadre na alifundisha teolojia vizuri hata sifa yake ikavuma kote Ulaya. Padre Roberto alikuwa mtetezi mkuu wa imani Katoliki. Katika maandiko yake mengi aliyoyaandika kwa minajili ya kuwarekebisha mafundisho ya Protestanti, katekisimu zake mbili zilipata sifa sana. Lakini kumbukwe kwamba katika harakati zake za kuyatetea kwa uaminifu mafundisho ya Kikatoliki, daima aliepukana na mabishano makali yaliyoweza kuwaudhi watu. Mwaka 1576 aliitwa mjini Roma na Papa Gregory wa 8 kuwafundisha waseminari kutoka Ujerumani na Uingereza vita ya kiroho ambayo watakutana nayo watakapotumwa kama mapadre kuhubiri Injili. Alifundisha teolojia katika chuo kikuu cha Roma na hapo alifanywa kuwa padre mlezi wa kiroho kwa watu wake. Alikuwa na uwezo mkubwa wa lugha za kigeni na alielewa vizuri sana mafundisho ya mababa wa kanisa. Alifundisha kwa miaka 12. Aliandika vitabu vya teolojia akipinga mafundisho Protestanti. Mafundisho yake yalitafsiriwa katika lugha zaidi ya 60 na bado yanatumiwa hadi hii leo nchini Italia. Mwaka 1592 aliteuliwa kuwa gombera wa seminari ya Roma na mwaka 1595 akateuliwa kuwa askofu wa Capua. Ingawa hakupenda, lakini mwaka 1599 Papa Gregory wa 8 alimtunukia cheo cha ukardinali na baadaye akafanywa kuwa askofu wa Capua nchini Italia. Aliitawala jimbo lake kwa hekima kubwa kwa miaka mitatu. Kisha Papa Leo wa 11 alimpa kazi nyingine ya kuwa mshauri mkuu wa mashirika ya kipapa kule katika Roma. Aliifanya kazi hii kwa utakatifu na akatatua matatizo mengi katika kuitetea imani na mafundisho ya Papa dhidi ya wapinzani wake wa Venice na Mfalme James wa Uingereza. Katika kitabu chake cha uhusiano kati ya kanisa na serikali, Roberto anasema mamlaka yote yanatoka kwa Mungu, lakini wanadamu wameshirikishwa mamlaka hayo na kumpa mtu mmoja aongoze. Hivyo basi mamlaka ya viongozi wa serikali yanatoka kwa watu. Roberto alifuata mfano wa Mtakatifu Francisco wa Asizi katika kuishi ufukara wake mwenyewe. Alikufa kule mjini Roma tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 1621 na alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Pio wa 11 mwaka 1930 na mwaka 1931 alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Septemba 17.
Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa Kanisa. Hii Mtakatifu Roberto Bellarmino, askofu na mwalimu wa Kanisa, utuombee.